Baba, natoka. Nakimo.
We Nakimo.
Nakimo.
Nakimo. Jamani mwanangu, kitu gani Nakimo?
Nini mwanangu?
Nakimo nini mwanangu? Subiri basi Nakimo.
Nakimo. Nakimo.
Nakimo. Nakimo. Kamwite mjomba wako. Nenda kamwite mjomba wako.
Alelea alea kana kansungu kana kansungu mweru kalagese ikuti. Alelea alea kana kansungu.
Bibi, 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 bibi.
Jamani Nyangi nini?
Nakimo.
Nakimo.
Mjomba, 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 mjomba.
Wewe nini?
Mjomba nyumbani.
Nyumbani kuna nini?
Nakimo.
Nakimo?
Amerudi nyumbani, kaanguka chini pale, kalala. Sielewi kalala tu.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Ushanichanganya.
Hodi mzee Kamba Tatu. Mzee Kamba Tatu. Kamba Tatu. Habari za leo?
Salama.
Mzee Kamba Tatu, nimekuja na shida. Kule kwangu kuna tatizo limetokea. Mjukuu wangu Nakimo kapita kwenye eneo lako. Sijui kafanyaje huko, lakini hali si hali. Sasa nimeona bora nije nikwambie.
Twende. Twende twende. Twende.
Nalifahamu hilo. Mimi mule nimeweka walinzi. Tena wanafanya kazi vizuri sana. Halafu lile shamba ni kwa ajili yangu tu. Sio mtu mwingine yoyote. Iwe mkubwa au mtoto. Ukiona nazi au chochote kimeanguka mule utizame tu. Huyo hakupita njia tu. Kuna kitu kafanya.
Eti eh? Basi ndio hivyo, naomba unisaidie. Najua hakuna yote atakayeweza kumuokoa. Hali sio hali. Ingaje sijafika, lakini najua wameniambia hali si nzuri. Naomba mzee Kamba Tatu, usimwangalie yule mtoto, niangalie mimi. Naomba radhi kwa niaba yake. Naomba nisamee mimi, manake ndio utumbo wangu ule.
Kwa kuwa umekuja wewe mtu mwenye hekima zako na mwenye busara, niko tayari kwenda kukusaidia kwa hili.
Do, nashukuru, asante sana.
Twende.
Asante.
Shemeji, habari za hapa?
Habari za hapa bwana mbaya.
Bwana naona huyu bwana mdogo mjomba anakuja anahangaika anafurukuta wewe nini? Oh, nyumbani sijui kitu gani? Imekwaje kwani?
Bwana Nakimo aliondoka kwenda kwenye shamba la Kamba Tatu kwa ajili ya kwenda kuokota nazi. Karudi hapa, neno la kwanza anasema Kamba Tatu kadondoka. Basi kimya akanyamaza.
Kaenda kuokota nazi kwa Kamba Tatu? Yuko wapi mgonjwa mwenyewe?
Yupo huko ndani.
Lakini sio kawaida, lakini sio kawaida kabisa.
Sio hali ya kawaida ndio.
Sasa kafanya nini sasa?
Watu mpeleke hospitali kwa.
Vipi huko?
Shemeji, Kwa hali ya mtoto nilivyoiona, namna ile anavyovuja jasho vile, mwili unavyochemka vile, yule tutamkosa. Na nikwambie tu, yule sio kupeleka hospitali wala kwa mganga kienyeji.
Kama sio hospitali tunampeleka wapi?
Kama kaenda kuokota nazi kwa Kamba Tatu, ni lazima kakumba jini.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa hapo mjomba? Lazima kakumba jini. Sasa hapa cha kufanya, mimi acha niende huko kwa Kamba Tatu.
Sasa sikiliza shemeji yangu, nakuomba. Unajua ukienda wewe itaonekana kwa tunamdharau. Kwa nini asiende mama ambaye ni mtu mzima mwenzake, angalau akampa maneno ya busara?
Sasa mimi nilepoke vipi? Ina maana wewe unafurahi hili swala hapa. Wewe utoke hapa mpaka kule kwa mama. Mpaka urudi hapa, sikafa huyu.
Shemeji yangu mimi nakujua wewe, ukifika kule utaongea maneno ambayo hata hayafai. Alafu pia isitoshe, unajua kabisa mpo wako Nyange yuko hapa hapa nyumbani, hana kazi yoyote. Na mimi nimeongea na bwana Kamba Tatu ampe mkataba kwa ajili ya boda boda.
Hivi dada, unamuelewa kweli mume wako huyu? Eh? Unamuelewa mume wako? Hivi shemeji, kweli una akili timamu wewe? Yaani mimi nimwache mpo wangu ndani kalala, anatweta namna ile karibu ya kufa, eti kisa mkataba pikipiki nimeingia naye sijui nini, nataka mkataba kwa ajili ya mjomba wako. Wewe mjomba unasemaje?
Baba jamani, nisikilize bwana. Kama kuna kitu ambacho kipo kwenye nafsi yako, kwenye akili yako, ambacho kipo ndani ya uwezo wetu, sio kifanye. Umeona bwana? Wewe kifanye.
Sasa nasemaje dada? Dada, shemeji, mimi nakwenda huko kwenda kupambana naye. Siwezi kukubali hali ya mpango iendelee kwa hivyo wakati chanzo ni yeye. Wewe vipi bwana, mbona kwa mpumbavu shemeji wewe? Mimi nilikuwa nakuamini kumbe hamna kitu kichwani wewe. Ujinga huo.
Tafadhali shemeji, usimtibue shemeji.
Wewe hakuna kitu kama hicho.
Baba unazidi bwana.
Sio kama nazidi.
Sasa tunamwogopa mzee na nini mpaka lini?
Ndio hivyo. Vipi mjukuu wangu anaendeleaje jamani?
Kama jinsi unavyomuona mama.
Baba Nyange, hiyo ulipoletea taarifa kupitia Nyange, nikaona bora niende kwa mzee Kamba Tatu. Nikamsihi juu ya swala hili. Niliona kwangu zito, lakini nimemsihi amekubali, nashukuru. Haya, hali ndio hii.
Sio huyu tu peke yake. Sitaki mimi kuchezea chezea shambani mwangu. Natoa onyo kwa wazazi wote hapa kijijini. Mpeane taarifa kuhusu watoto zenu. Sitaki kuchezea chezea mashamba yangu. Haya, naomba tokeni hapa. Nakimu. Nakimu. Nakimu.
Tatu. Wewe Kamba Tatu wewe. Una bahati. Ningekunyosha mimi leo. Wewe unatusumbua bana kila siku wewe tu. Wewe nani? Shwaini. Karibu.
Nasikia ulikuja nyumbani hukunikuta. Shida yako ilikuwa nini?
Kweli nimekuja nyumbani kwako. Wewe ulijuaje na wakati wewe haukuwepo?
Wewe ndio unahisi kwamba pale hakuna mtu. Pale kuna watu. Na ndio walionipa habari mimi kwamba wewe ulikuja pale.
Nimekuja kwako na lengo la kuja kwako kuja kukueleza kuhusiana na mpwa wangu. Madamu mpwa wangu umeshamuopoa, mimi sina matatizo na wewe. Lakini mzee Kamba Tatu, mimi nataka nikuulize kitu au nikwambie. Hivi kwa nini yale madudu yako unayaachia achia tu yanazuru vijana wetu hapa? Eh? Yaani wewe hata mtoto akipita hapa akiona mwoga siokote kweli? Hayo maisha gani unayataka? Mbona unatuonea sana hapa kijijini?
Kalega, tumia akili. Mimi wale nimewaweka kwa ajili ya ulinzi wa shamba langu. Mbona uko nyumbani kwako hakuna kinachokuzuru?
Unajua Kamba Tatu unakosea sana sana. Au kwa kuwa wewe huna watoto eh? Ndio unatufanyia sisi hivyo? Sawa. Mimi madamu nimeridhika, mpo wangu yuko salama, mimi sina tena matatizo na wewe. Lakini nakwambia kabisa, hayo mambo yapunguze. Punguza, fungia madudu yako. Sio yanazagazagaa ovyo hapa, yanazuru hapa zetu bwana. Yanazuru vijana wetu hapa. Kukaa kidogo siji mtoto fulani kadondoka, mtoto siji damu zinamtoka puani. Kisa wewe, kwa nini unatufanyia hivi lakini?
Hayo maneno yako unayoongea ongea, inawezekana kabisa hujui nini maana ya kamba tatu. Lakini kwa sababu unataka kujua hiyo maana, endelea kunichokoza. Utajua nini maana ya kamba tatu.
Ha. Wewe unanitisha wewe. Kwenda zako bwana wewe. Mimi mwenyewe chuma cha pua, wewe unafikiri ingekuwa kawaida pale nakuja mijini yako na zagazaga, singekuwa imenizuru. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye moto, wewe unitishi chochote. Yaani wewe uniambii kitu. Wewe mimi Kalega, wewe unitishe wewe. Eti kamba tatu, kamba tatu ndo nini bwana? Watakuogopa hawa wapuuzi hao. Mbona nimekuja hapa? Sijakukuta, ningekukuta cha moto ungekiona. Shiwaini.
Mzee Kamba Tatu. Shikamoo.
Marhaba.
Bwana, mguu huu ulikuwa kwako. Hivi una taarifa yote kuhusiana na Nyange?
Nyange? Kivipi? Mimi ninavyoelewa Nyange hajaleta hesabu. Labda amejibadilishia utaratibu. Anaweza akawa amepanga ataleta baada ya siku 3, siku 4, hilo nalitambua.
Nyange ametoweka.
Ametoweka?
Ndio, tumekwenda Matimbwa, tumekwenda Misungu, tumekwenda yani vijiji kama vitano hivi. Kote tumemkosa.
Ametoweka na pikipiki yangu au yeye mwenyewe?
Mzee Kamba Tatu, Yaani badala uangalie uhai wa mtu unaangalia pikipiki. Pikipiki kweli mzee Kamba Tatu? Ah.
Kumbuka wiki moja hii ulikuja unalalamika hapa, oh, mzee Kamba Tatu, kijana wangu yuko mtaani, tumstiri, atakuwa mwizi, ataibia watu sasa hivi. Nikaona ni wazo jema sana unalokuja nalo. Lakini kumbuka pesa zangu mimi huwa sizitumii. Nilikubali kufanya hayo yote kwa heshima yako. Nikauza nazi. Nimepata pesa, nikaenda kumchukulia pikipiki, tukafunga mkataba. Sasa asitoweke siku zote hizi, aje kutoweka baada ya kupata hii pikipiki yangu? Hivi hili linaingia akilini? Kumbuka vile vile pesa zangu mimi haziliki. Nadhani unanifahamu. Pesa zangu mimi haziliki. Ninachokitaka mimi ni pikipiki, aidha hiyo pikipiki itaondoka na mtu. Hii ni sinema tu mnaonichezea. Mimi hili silitaki. Na kwa hilo ninachotaka mimi hapa ni pikipiki yangu tu.
Mzee Kamba Tatu. Sasa mzee Kamba Tatu unanisaidiaje ndugu yangu? Kamba Tatu.
Baba Nyange, unajua wewe ndio mwanaume humu ndani. Na wewe ndio tunakutegemea. Hasa wewe ukianza kuchanganyikiwa hivyo sisi tufanyeje? Lililopo hapa, mtoto leo siku ya ngapi sijui hajaonekana. Kesho damka asubuhi, nenda kwenye hospitali makubwa ukamwangalie. Inawezekana akapata ajali. Si unajua mambo ya mapikipiki ya.
Mama, mimi nitakwenda lakini sina uhakika wa kumpata. Yaani sina uhakika kabisa.
Usikate tamaa bwana.
Lakini kwa nini nisiende leo?
Sasa hivi utaondoka utaenda na usafiri gani? Wewe unajua huku kwetu. Usafiri gani utakaopata saizi?
Mama, kaka Nyange.
Shemeji.
Koma wewe. Shemeji yako nini?
Wa shemeji.
Leo ndio shemeji wewe. Umesahau. Wewe jana si umenitimua hapa kama mbwa shemeji.
Na wewe Nyange ulikuwepo wapi? Siku tatu tunakutafuta na simu yenyewe ulikuwa umezima. Mwanzo sisi tungekupataje sasa?
Wewe bado ushukuru mtoto karudi hapa yuko salama, unaanza kumpigia mikelele, maana yake nini sasa? Ndio maana kutoaga akili wewe, akili huna shemeji. Huwezi kumfokea mtoto. Wewe unajua nimemtoa wapi mimi?
Wewe umemtoa wapi?
Mimi nilikuwa porini huko kwenye tauni langu lile. Wamekuja vijana. Ah bwana wewe karega karega vipi? Bwana kuna mtu kule tumemwona kwenye kichaka. Kuna mtu eh. Mimi huu mpaka pale namkuta Nyange. Eh bwana, nilichokiona kwanza ushukuru wewe. Ah! Nilichokiona kwa bwana Nyange katepeta tepe tepe. Alichoniambia huyu bwana kakodiwa. Lakini kukodiwa huko kalishwa madawa ya kulevya.
Eh? Asante sana shemeji.
Wewe kwenda wewe shemeji yako nani? Leo ndio unaona umuhimu wa shemeji eh?
Na wewe tatizo unapenda kuweka mambo rohoni.
Ah, nisiseme. Nisiseme.
Jamani, tunauguza, hebu kumbukeni basi.
Mama, mimi ninachoona hapa, hebu nenda kamchimbie dawa huyu. Achemshiwe huyu apate nguvu, manake hapa alipo hali yake sio nzuri. Tukichelewa chelewa hapa tutamkosa huyu.
Tena hii ya kufukiza lazima hapa. Oh, asante. Pole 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 baba, pole baba.